Sheria 17 za mpira wa miguu hazikwenda kufanya kazi vizuri, na laiti kama mwamuzi angeenda kutafsiri vizuri sheria 17 za mpira wa miguu, Simba tulikuwa na haki ya kupata point 3 katika uwanja wa Guantanamo. Guantanamo leo imekwenda kutoa man of the match Diarra, lakini mimi kwangu man of the match ni mwamuzi.
Ndio, ina tafsiri gani? Kwanza tuanze hapo hapo kwenye man of the match, golikipa kuwa Diarra, maana yake ni nini?
Mimi kwangu Diarra ukiniambia man of the match siwezi kukubali. Nasema man of the match ni mwamuzi.
Eh?
Kwangu man of the match ni mwamuzi.
Mwinchui.
Yes.
Mbona kachezesha dakika zote vizuri? Nini ambacho kinafanya man of the match kuwa yeye?
Wewe ni mwandishi wa habari.
Ndio.
Kutafsiri mpira maana yake ni taaluma nyingine. Kutafsiri sheria 17 ni jambo lingine. Wewe baki katika uandishi, lakini wataalamu wa mpira tumeona dhahiri, tumeona wewe unaweza kusema mimi sio refa, lakini huwezi kujua taaluma yangu, na ndio maana nimediriki kuzungumza katika vyombo vya habari kwamba Nasoro Mwinchui ameshindwa kutafsiri sheria nini 17.
Mbona wewe unatafsiri na sio refa?
Kama anabisha akae tukae chini.
Tukio gani ambalo unamhukumu sana Mwinchui?
Moja ameshindana na mwamuzi mwenzake line 1. Line 1 anasema offside na Nassoro Mwinchui anasema kashika.
Eh?
Nenda karejee.
Maanake tukio la goli limekataliwa kwa sababu mbili tofauti.
Mwinchui
Yes. Hiyo ndio shida ya waamuzi.
Haiwezi kuwa makosa ya kibinadamu.
Niliwahi kusema katika interview zangu. Nilisema tunapokwenda katika mechi ya dabi, kwa sababu ni mpira mkubwa, ni mechi ambayo inakwenda kuutambulisha Utanzania wetu katika mabara, katika nchi nyingine. Lazima atafute mwamuzi ambao ana kiwango cha kwenda kuchezesha mpira ili matokeo yanapokwenda kutokea kila mmoja arizike na yale matokeo ambayo fanyaje aliyotokea. Mechi kubwa kama hii, wako waamuzi ambao wana beji ya FIFA kwenye nchi. Kama leo tunafika mahala kwenda kumwamini mwamuzi ambaye hana beji ya FIFA, tukawaacha waamuzi ambao wana beji ya FIFA, tafsiri yake nini kwenye mpira wetu?
ni pagumu. Kisugu, juzi jana nadhani rais wa TFF alisema mwamuzi ambaye ataharibu dabi basi atashtakiwa na afungwe. Anastahili Mwinchui?
Yes, mimi naamini kwamba moja katika watu ambao nakubali ni rais wa TFF.
Ndio.
Yes, umesema amezungumza hayo.
Rais wa TFF atakayeharibu dabi.
Atakaa mpira si aliangalia, basi tunasikiliza maamuzi yake. Kama ataona kwamba amekosea, basi afanye yale maamuzi ambayo afanyaje aliyofanya.
Aliyosema juzi.
Yes, itakuwa jambo jema.